Tulijua yameisha, kumbe bado Diva the Boss ana mengi ya moyoni ambayo anatamani na sisi tuweze kuyajua, pengine liwe fundisho ama tu ni ile katika hali ya kwamba kila kitu hata alivyoanza alitushirikisha, basi hata ile ambalo linamalizika ndoa yake kuvunjika kwa namna hii, basi tuweze kujua. Mengi sana nilipata kukufahamisha katika habari iliyopita, kwa sababu Diva amecharuka kweli kweli tangu usiku wa kuamkia jana. Alivujisha mambo mengi sana, siri zote za ndani kuhusiana na mume wake, mengine ni ya aibu tupu alipata kuyazungumza mpaka wengine wakamwambia, jamani wewe Diva wewe si unyamaze sasa, mbona sasa unataka tukuone wewe ndo mwenye shida? Kwa sababu siku zote wife material hata kama kukiwa na shida nyumbani kwake hawezi akayanika haya mambo huko, unaona. Sasa leo hii amekuja tena kuongeza vitu vingine akizungumzia zaidi manyanyaso ambayo amekuwa akiyapitia, unaona vipigo alivyokuwa anavipitia, lakini anaeleza sababu ya yeye kufunguka hivi hadharani ni ipi, kutokana na maswali mengi sana ya watu, unaelewa, na mambo mengine kama hivyo. Ndi habari zilizopita nilikueleza namna ambavyo hata Diamond Platnumz alitajwa na Diva, tukamwona Mange Kimambi akimpa pole bibie huyu, lakini Wema Sepetu naye akijawa na ile roho ya huruma juu ya Diva. Lakini yapo mambo ambayo leo pia tangu asubuhi amekuwa akiandika, na huo wote ni msisitizo ama akijaribu kutufungukia kitu ambacho kinaendelea, unaelewa eh? Alituambia kwamba hata hii kazi yake ya uganga ama tuseme tu ya kuwatibu watu na mambo mengine kama hayo, ni kwamba tu alikuwa anawatumia wale wateja wake, wengine alikuwa nao kimahusiano. Kuna mjimama ambaye alikuwa naye ndo alikuwa anamspoil, kwa pengine hata pesa ambazo alikuwa anapewa Diva za matumizi kama mke zilikuwa zinatoka kwa huyo mwanamke bana, ambaye ana umri kama mama yake mzazi, jimama wanaliita hivyo. Huku tunaambiwa kwamba alimtongoza hadi shangazi yake Diva. Yani mambo ni mengi sana. Sasa Diva ameendelea kuandika vitu gani tena? Diva na kusomea kama ambavyo ameandika, of course ni posti 5. Bado anazidi kufunguka kweli kweli, lakini zaidi alizungumza kwa habari ya kukusanya vitu vyake na kuondoka. Sasa katika haya pia ameongezea bana kwa kuzungumza hilo kuhusiana na kuhama, na akihama pale anaenda wapi, ametuonyesha sehemu ambayo aliyohamia sasa hivi. Mambo ni mengi, alafu muda ni mchache, nisikilize kwa makini undani wa hii kitu. Diva ameanza kwa kuandika morning, unajua ilikuwa ni asubuhi, ameanza kushare hizi posti. Nilikuwa naishi katika ndoa ambayo maisha yote ya ndani yalikuwa mtandaoni, sababu ya watu wa karibu waliokuwa wanachukia, waliokuwa wanachukua habari zote za ndani na kuziweka mtandaoni. Asubuhi, mchana, jioni walipokuja tembelea, walichukua madhaifu yote ya ndani na kuweka mtandaoni. Ni mliona wenyewe mitandaoni kuanzia so called wifi, yani kufanya drama na so called marafiki kuexpose maisha ya ndani mitandaoni. What I did is just same that any woman angefanya. Hakuna kitu kinauma kama mtu kucheza na brand yako sababu tu umeolewa. I tried so many times to even tell Abdul kwa nini hakuna privacy tunapoishi kama wanandoa, everything was outside, ambayo hata kwa akili ya kawaida watu wa mtandao walikuwa wanajua kabisa kwamba hizi ni za watu wa karibu. I started kuanza kukaa mbali na kukeep distance sababu ya maumivu ya mara kwa mara ya vitu kuwekwa mtandaoni. They have nothing to lose. Hawajui hata hiyo branding ikoje kwao. Ni mchezo kuishi maisha ya mwanamke ambaye ana jina bana. Kila mtu anataka kupata jina kupitia yeye. My side chick, my ex wa mume. Kila ambaye alitaka jina alilitafuta kupitia Diva. Akamtagi pale Khan Baruku, akamwambia kwamba you have no idea what I have been through. Unayesema ameshindwa kuwa mwanamke amekuwa mwanamke na nusu katika ndoa unayoizungumzia kama mmejidhalilisha. Voice note za aina yoyote ambazo watu wamelipwa kuziachia, na shukuru Mungu zimetoka ili mhusika aone nilichokuwa au nililokuwa namwambia. Wanafanya wameona wafanye live kupitia mitandao. Hawa ni watu ambao niliwapa kila walichokihitaji na kila walipofika eneo husika niliwaonyesha upendo uliopitiliza. Hakuna anayejua nilipo mpaka wakati huu, naishi wapi, naishi vipi. Wanaojua ni watu ambao siku zote nimekuwa nikiwashirikisha kila kitu, na nashukuru mpaka leo hii hakuna jambo limetoka nje. Maisha ya ndoa yana challenge nyingi ambazo nimeziona na zinanishangaza. Nimeolewa na mwingine lakini kila mtu anataka ni control atakavyo. What I did is just robo of what I have been through. Unaona, what I said is robo ya what I been through as a woman. And the woman sijawahi ingia, yani sijawahi igiza maisha na Abdul.
I live in a moment. I gave him all the love and caring. Mungu anajua, not only him but watu wake pia. What did I get in return? Unaona, yani kile nilichokifanya ndicho malipo yake haya. Akaandika pain and embarrassment, nimekuwa mwanamke na nusu. Akaandika hivyo ikiwa ni ujumbe wa kwanza. Akaendelea kuandika, hao waliovujisha voice note niliwapa mpaka hela ya chakula, ambapo hawakuwa na hela ya chakula, niliwapa na vifaa vya ndani, kitanda, masofa na mengine, waanze maisha. To me that was love to them, na yanayoendelea tutamkomesha. Sasa wa kukomeshwa ni nani? Kwa kuna watu wamevujisha hadi voice note za Diva na mambo mengine kama ndo anajaribu kuzungumza hapa kwamba waliovujisha voice note ni watu ambao ni watu wangu wa karibu mimi, unajua nimewapa hadi vitu na mambo mengine kama hayo, unaona. Nililipia watu wanaopambana expose mnavyoona. Sasa baadhi niliwapa mpaka ada za watoto wao wa shule, chakula na nguo za kuwasitiri. Nilikuwa ni mtu wa kupoteza nguo za ndani na vitu vingi ndani tulipoishi. Nilimueleza mhusika hivi vitu kwa kuwa nilitaka awe mbali na watu wake. La hasha, hapana, I wanted him to see aina ya watu wanaoishi nao ili kuprotect maisha ya ndani na yeye pia kumfanya awe psycho ya watu sahihi. Lakini majibu yakanidharau. Majibu yake ni ya kuwalinda. Abduli hana anayempenda. They both there for him to use him for me. Yani they use my name and fame kucheza na maisha yangu halisi. Nimeshindwa kuwa mwanamke. Nilijinyima baadhi ya watu wake wa karibu wale wafurahie, lakini katika mtandao waliniwekea taswira ya mwanamke mchoyo asiyependa ndugu wa mume. Kuna ndugu wa mume ambao mpaka dakika hii wako bega kwa bega na kuhakikisha I'm very safe. Hao ndio psycho sahihi ya watu wake ambao yeye mwenyewe amewapa kisogo. Watu hao hawajalala, hawajala kuhakikisha haya mambo yanaondoa fedheha mtandaoni. Mtu unamzungumzia ushehe na usherifu, najua si ajabu. Nina nguvu zaidi ya hivyo kwa kuona, kuhisi na kusikia, kwa kujua kila kilichotokea. Some of us natural gifted from God. I did everything mwanamke anatakiwa fanya in the house as a woman and a half. Nikiamka mapema, do cleaning, cooking, kufua na mikono yangu, kupiga pasi na kumjali mume inavyotakiwa kujali. Still sikuonekana nafanya kitu zaidi. Sikupewa hata pole and still nilimanage ku keep my career and brand alive. This is a lesson learned kwa binadamu yoyote yule. Kwani hamuoni hata anayesemekana anataka kuolewa au game that inayochezwa na watu hao hao wanaovujisha vitu kutaka jina pia na kutaka kumpa mtu kiki kwa kutumia jina la Diva. Nguvu ni nguvu ya mwanamke mwenye nguvu ya jina ya ushawishi, ila kujikuza ili wafanye biashara zao. Anadhalilika hapa, sio mimi. I am sharing a life story. This is my life, not game they play. Won't escape, accept. Unaona, ameendelea kuandika hivyo. Jamani, ni posti nyingi kweli kweli. Diva ameendelea kuandika. Hiyo ni posti ya pili, nimekwambia ziko tano. Kuna hii hapa, unaona, akaandika kwamba Abduli hakunioa, alioa kihalali, yani hakuniokota, alinioa kihalali. Tuliahidiana na kula kiapo na nilimpa my terms and conditions. He did the same and I did follow. Niliolewa na Abdul, si zaidi. Stories za ukiwenza I won't accept, I will never accept, sababu tulishakubaliana kama ni milele na milele ni ya mimi na yeye. I don't believe love ya zaidi ya mwanamke mmoja, that is not love. Whoever anakuja in his life anakuja to seek fame. So yeah, so called mume wa Diva. Nilichoongelea ni kidogo sana na picha kubwa halisi. As a man he is controlled, na kila anayetaka kumcontrol he is letting them, he is allowing them to use him watakavyo. As a woman and a wife, sina NSA au authority, yani authority. Ataingia na kutoka atakavyo, atafanya atakavyo. What about me? I have to obey rules and regulations. To me hizi ni sheria kandamizi kwa mwanamke. To whoever anayevujisha anything, ni sababu sihitaji tena kugeuzwa ATM machine na chombo cha misaada ya watu wazima. Sihitaji na sitaki tena. Kila mtu ana mikono, afanye kazi halali. To end to Abduli, either I stand up as a man either or never. Either way, I won't accept anything less. I am very serious. Unaona, kwa kaandika nimeondoka kwake, yeye mwenyewe binafsi hajui nilipo, no one knows, hata ndugu zangu hawajui nilipo. Sio baba yangu, sio producer wangu, sio yoyote anayejua nilipo, na ndugu zake walioamua kunilindia heshima yangu na kunipenda toka moyoni. Hawa ni watu ambao hawajawahi hata kuvujisha mazungumzo yetu. I know binadamu hajakamilika, ila sitaruhusu kutokukamilika kwao iwe ni fimbo ya kunichapia. Kisa Na jina maarufu, kila mtu anatoka anakotokea. Hapo no, I will never let anyone play with my life and watalipwa hapa hapa duniani siku chache tu. I gave it to God. Kwa Diva anakuambia yeye binafsi amemwachia Mungu. Diva akaendelea kufunguka jamani, akaendelea kuandika. Diva anauza headline, Diva na numbers, Diva na nyota. Ukiwa naye mambo yanaenda, akikupa kitu anakupa zaidi. Diva na karama, Diva ana hivi na vile. Yes, ninavyo, nimezaliwa navyo. Wivu, chuki ni sababu nimezaliwa hivyo hivyo. Mungu kaamua kunitunuku. Mnao enjoy my fame and power na kuwa katika ramani kuanzia mume wa Diva, wife wa Diva, shemeji wa Diva, whatever Diva, this and that, ndugu jamaa na marafiki. In 15 minutes of fame ikiisha, mtabaki story, mtasaulika kama upepo, and I will remain a diva, a trend setter even when I kick out a trend. I accept the power, I accept the fame. Unaona, working hard for it but mostly natural gifted. Unaona, kwa akaandika hivyo akasema mtaishiwa, hamtazungumziwa tena, but I will be here till the end of time. Why? Because I am natural gifted. Yamaanisha kwamba kuna watu ambao katika hili linalotokea ama linaloendelea, na watu ambao hata wale ndugu zake wa karibu kuna vitu ambavyo wanavivujisha na vipo vingi kweli kweli. Kwa hiyo anasema yani hivyo vitu ni vya muda tu, hivyo ambavyo mnavifanya. Itafika sehemu mtasaulika na vitasaulika, lakini mimi jina langu bado litazidi kuwepo kwa sababu hayo yote mnafanya nyuma ya jina langu. Amemaliza kwa kuandika, hakuna stories zinauma kama za mumeo yuko katika loji hii saa hii, guest fulani Arusha, ehe, Unga Limited, sijui hii sijui, natumiwa vitu WhatsApp vingi, sijavujisha voice note wala videos wala chochote, sababu hakuna hela ya kuninunua. For any story I give my story for free. Bana, doing it for the fans. Mara kaoa huyu kwa siri, kafanya hivi, mara mdada wa kazi hivi, mara vile aka ukiuliza mtu anaapa na kuapa na kumtaja Mungu, mara hiki nenda ofisini kwake utamkuta anafanya hivi, mara msaidizi wake anatembea naye, mara hiki. Nilivumilia haya yote, anakuongelea hivi, mara sio aina ya mwanamke anamtaka kuwa naye. Nilivumilia yote, nilisikia na nilijua mengi. Huyo mteja tu, huyo mteja tu, mara kwa mara ukienda kazini analeta wanawake analala nao, mara stori za mawigi, mara kadhaa huku, yani kadhaa huku kule, mara hivi, sababu ni mwanaume niliyemchagua. Nilivumilia, nilipiga magoti kumwomba Mungu with whatever goes down, nilimkumbatia kwa upendo kabisa na kumjali na kuhesabu matatizo ya kibinadamu yataisha, yatapita. Kila anayenijibu, I mean, kila anayenijua kupitia Abdul alinijua kwa sababu niliolewa naye. Mostly mlikuwa fans tu and sad not very true. Now you all being haters sababu of envy. Itabaki story. Naandika ili kujibu ya usiku na ya huko mnapopeleka habari. Speaking and sharing my truth. This is my truth. Yani ameandika hivyo. So anaitaka afanyiwe interview na kuvujisha anything, good luck with that, won't bother me. Hiyo level ya kulia kufanya hivi nilishapitia, bana, nilishapita, muhusika anajua. Airtime mnazipata za dakika 15 zinaisha soon, na nyie sasa ndo mnajidhalilisha desperate and fame. And 15 minutes of fame ending yake ni shame. Nimekasirika sana, nina hasira sana sana. Mungu anafanya kazi yake, sasa hii yuko kazini, na siku chache tu zijazo mtaona majibu ya matendo yenu. Mimi nilishamshtakiaga Mungu, nilishamshtakia Mungu. Kila ninachoandika ni true, yani ni story ya kweli inayoumiza. Moment nzuri zilikuwepo na hata maadui wakiungana, Diva atabaki kuwa Diva tu, ni mmoja forever that way. God bless you, nimemaliza. Kwa hiyo alimaliza hivyo, na ni kweli kuanzia hapo hakuweza tena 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 kuandika kitu kingine zaidi ya kushare tu huo mjengo ambao kwa sasa ndio amefikia huko Palm Village na mambo mengine kama hayo. Diva anakuambia kuna watu ambao wanalitumia jina lake sasa hivi kueneza ama kutembelea kiki yake. Unaona, na kuna wengine ambao ni watu wake wa karibu alikuwa akiwashirikisha ama ni vipi ndio ambao wanavujisha hivyo vitu na kadhalika, ila yeye hayani ni kwamba hajaruhusu hivyo vitu na ishu nyingine kama hizo. Achilia komenti yako juu ya hayo, unafikiria yote Diva angepaswa kuyaongea? Kuna wengine wanahisi pengine ni Wema Sepetu, na kwa sababu ndo rafiki yake, pengine ndo hivi anavujisha. Wengine Mange Kimambi wanamwambia Mange, unaona dongo lako hilo. Nyie mambo ni mengi, alafu muda ni mchache. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.